Basi tukiachana na mashindano hayo ya kuendesha baiskeli, tuangazie sasa juhudi za kukuza talanta ibuka, na hizi talanta zimetokana tu na juhudi hizi za mashindano ya Chapa Dimba. Sasa baada ya mashindano haya kuandaliwa katika kanda zote humu nchini, kulikuwepo na kikosi ambacho kimepaa hadi nchini kule Uhispania, na kule wapo katika kambi, na kambi hii inahusisha kucheza mechi za kirafiki dhidi ya timu na vilabu tofauti tofauti. Sasa upande wa wavulana walitoa ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya klabu ya Valdefierro ya wale wavulana, na pakubwa ni ushindi mkubwa zaidi. Na kando tu na kutoa ushindi, hawa bana vijana wamejifunza mengi kutokana na kambi hii ambayo inaingia siku yake ya 4.
Nimelearn vitu mingi, nimepata venye composure, venye naweza cheza, nimepata hiyo football ya Kenya na football ya huko hazifanani, so nimelearn vitu mingi kutokea huku. Again, game ya jana ilikuwa bit too strong. Jo, jana pia nilipiga bao mbili, lakini ya leo pia niliambia coach nitafunga nne, lakini nikafunga mbili, lakini najua game ya kesho naweza funga hata nne. Game ya jana jo, hiyo nini attacking striker wetu hakuwa na composure kwa scoring, lakini leo tulienda training asubuhi tukafundishwa hiyo kuscore, then leo watu wameimprove.
Game imekuwa poa. Compare na game ya last tuli draw. Game ya this time tumeimprove. Imekuwa sawa, tumeenjoy, tumelearn. Some of the techniques zenye tumejifunza tukiwa huku ni ku release ball, kupata na ku release, kucheza moja, ku open kwa space mkisonga mbele. Na tulifunzwa, tumekuja tumeapply kwa game na imetusaidia.
Tulikuwa tunadhani game ni ngumu, but venye tumejionea tukacheza na wazungu, Zaragoza team ya wazungu ya huku, tulijua itakuwa hard, but venye tumecheza at least tumeona ni afadhali na tumedo our best venye tulikuwa tumepromise mchana tutado our best na tumedeliver kenye tulikuwa tunataka.
Game mimi nikiapproach game always I say must win game situation because all of the boys are ready to work. Wamekuja hapa kuonyesha kipaji vyao. That's why wanatia bidii. It's not a must we win the matches, but we play good football and always we win. If we play good football, we always win the match. Game imekuwa poa. I thought that these guys were the opponent was better than us while ama unawaangalia kibodi, but we overcome them because we were enjoying our matches. Leo tuja concede. Jana ukiangalia about tuli concede, it was a mistake from the midfield. That's why ulipata ule the midfielder, the opponent alipiga ball straight away to the goal because the keeper kukua katikati wa goal. But unapata leo niliambia vijana don't lose, usipoteze ball katikati, just keep the ball and enjoy your match. Game ya kesho the same approach because tunataka vijana watoe waonyeshe vipaji zao, what we can do as Kenyan team. So the same approach I will approach each and every game so that we can win.
Haya, hao basi ni kikosi cha